Asante kwa usikivu.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo hapa, na pia niwashukuru sana mashabiki zangu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema. Mchezo wa leo bondia niliocheza naye sio mzuri na wala sio mbaya, yupo wastani.
Na baada ya pambano la Fatuma Yazidu na Konsolata, tutakwenda kushuhudia pambano lingine la Lecho Msengi kutokea Dodoma pamoja na Mariana Samia
Kwa hiyo kazi kwangu ilikuwa ni nyepesi tu, ilikuwa nimalize raundi ya kwanza, ila nimeona na yeye kidogo nimpe wazifa at least amalize raundi ya kwanza, ya pili nikamaliza kazi.
kutokea Bado vitu vya kutosha.
Hapa ni kusaka timu nzuri itakayoenda kuiwakilisha nchi, itakayoenda kuwakilisha taifa letu la Tanzania.
Kwa hiyo kama ulipanga kuondoka usiondoke, ulinzi tunao.
Kwa hiyo mabondia tuliotokea hapa wengi ni wazuri na wote ni wazuri, ila kuna wazuri zaidi.
Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Burudani kama hizi mara chache sana kutokea.
Viongozi wenyewe watachagua, wataona nani anafaa na nani hafai. Tutaenda kuiwakilisha nchi yetu vizuri.
Pengine nini ambacho unakiona endapo utapata fursa ya kuiwakilisha nchi ya Tanzania?
Endapo nitapata fursa hiyo, ninawaahidi wa Tanzania nitafanya mazoezi kwa kujitoa na kwa moyo wote ili niwakilishe vizuri taifa langu la Tanzania, na nawaahidi mazuri kutoka kwa Halima Vunjabei yanakuja.
Yazidu. Fatuma Yazidu upo? Kocha. Mlete kati tutangaze fedha.
Endapo nitaenda kushiriki timu ya taifa, lazima turudi na ubingwa nyumbani.
Mlete kati tutangaze hiyo fedha. Safi kabisa.
Sasa mashindano yamejumuisha professional pamoja na amateur.
Wakati huo Lecho Msengi
Umeonaje professional, umeonaje amateur?
Fatuma Yazidu
Yani nimeona ni kawaida kwa sababu amacha nilishacheza, sio mara ya kwanza.
hayupo, mlete kati kwa ajili ya kuchukua hiyo fedha yake.
Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kawaida, sijui kwa wenzangu wanaoanza kucheza amacha.
Matokeo yamekwisha kutufikia. Mshindi baada ya mpinzani wake kuingia mitini, ameogopa vyuma.
Nini naambia wanawake juu ya mchezo wa ngumi?
Wanawake waingie kwa wingi kwa sababu huu ni mchezo kama michezo mingine, wasiogope.
Mshindi ni blue corner. Asante sana.
Ni mchezo wa kawaida, ni mchezo mzuri na ni mchezo pendwa sasa hivi.
Hapo sio mchezo, lazima ukimbie.
Ikitoka mpira wa miguu, ngumi ndio inafuata.
Wala si mchezo hapo.
Kwa hiyo niwaombe wanawake wenzangu waingie kwa wingi, wajitoe katika mchezo huu.
Haya, Lecho Msengi Dodoma, uzito mnene.
Mchezo huu ni fursa, ni ajira, unajipatia kipato.
Lecho Msengi kutoka Dodoma, Mariam Sabila kutoka Kinyogoli.
Na
Mashindano mazuri kama tulivyoona dada zetu jinsi walivyoonyesha hali nzuri ya mchezo. Pia tumeona wengine kuna hali kabisa, unaona kabisa baadaye kama kimfano wakiwekewa mazingira mazuri tunaweza tukapata timu ya taifa ya wanawake yenye ubora hata kwenye mataifa mengine yanaweza kuwakilisha vizuri timu yetu ya taifa. Pia tumeona changamoto ndogo ndogo ndo kama hivyo, lakini iko vizuri. Hii ni support nzuri kwa Superwoman wote wa hapa nchini Tanzania na wote walotengeneza hii project ya kuwakilisha wanawake, na kwa sababu huku kwetu sana wanawake wanakuwa yani haweki kipaumbele sana kwenye mchezo wetu wa boxing, yani kwamba hiki kilichofanyika hapa ni kitu kizuri sana kwao. Ningependa kuwapongeza kwamba watu wote walojumuika kuiandaa hili tamasha na kuangalia vipaji vya kina dada, kutengeneza timu ya taifa iliyokuwa bora hapo baadaye.
Umeonaje sasa mashindano haya endapo utapata fursa au kama ukiwa na mtoto wa kike utatamani pia mwanao acheze ngumi kama ilivyo baba yake au kama ulivyoona hapa katika mashindano haya?
Yes, hii mchezo si unajua bwana, mtu anakuwa mtoto kitu anachokipenda yeye mwenyewe, lakini nimependa pia, nimefurahi kuona mabondia mbalimbali. Kuna wengine nilikuwa siwajui, kuna maboksa kutoka Arusha, polisi kutoka mikoa mbalimbali. Kwa tumeona leo, tumeona kuna ladha tofauti, ndio maana hata mimi mwenyewe binafsi imenifanya niweze kuja siku ya leo, niweze kutoa support ya aina yangu yoyote ya kama kuangalia kama hivi na kuwapa motisha kwa kina dada kwamba wajue hawapo peke yao, tuna sisi tupo kwenye kuwa support kwenye hali aina yoyote.
Mashindano haya ni kwa ajili ya maandalizi ya kutafuta timu ya taifa ya wanawake ili kuelekea kwenda kushiriki katika mashindano ya dunia nchini Serbia. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mashindano haya tuliweza kuyaita Samia Women Boxing Championship. Hii inatokana na Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kuleta chachu katika tasnia ya michezo. Tumeona ameweza kugusa michezo mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa hivi Tanzania imekuwa inasifika sana kimataifa. Lakini hii yote ni kwa ajili ya juhudi za rais wetu, ambapo hata mwaka jana tumeona katika bajeti ya michezo ameweza kuongeza maradufu, haijawahi tokea. Tumpigieni makofi Mheshimiwa Rais. Mama